Nyama ya ngamia ama supu, dawa inayotokana na huyu mnyama mtukufu ngamia. Ndani ya kuchinja kuna utakaso, ndani ya kuchinja kuna ushindi juu ya majambo mbalimbali yaliyokwama, ima biashara, ima kadhi na kadhalika. Ndani ya kuchinja unaenda kuangamiza maradhi na mashaka yanayokuzonga katika mwili wako. Nyama yake wanasayansi wameshathibitisha ni dawa ya kuondosha mashaka mbalimbali. Mtu anayesumbuliwa na kansa, nyama ngamia kwake ni nzuri sana. Halikadhalika mwenye homa za mara kwa mara, ile nyama ngamia kwake ni nzuri sana. Una homa manjano, mwili hauna nguvu, nyama ngamia kwako ni nzuri sana. Una sikhirul maradhi katika mwili wako, nyama ngamia kwako ni nzuri sana. Kwato za ngamia zikisagwa, unapatikana unga maalum ambao ndo mzuri sana na ni mzuri mno kwa wale wanaohangaika kusafisha nyota zao. Nyota yako imefifia, nyota yako inakiza, kwato ya ngamia unga wake unachanganywa na unga mwingine maalumu, utakapotumia kuoga ama ukauchanganya katika mafuta yako yoyote ya kupakaa, unang'arisha nyota yako. Huyo mnyama mtukufu ngamia, nini faida yake? Kwanza, kwenda kubatilisha kila aina ya sihiri uliofanyiwa ambayo imeingia ndani ya mwili wako. Leo kuna watu wanateseka, hawapati watoto, kumbe ana sihiri ambayo imeshapulizwa na shetani wa kijini katika mwili wake. Kuna mwingine anateseka na ganzi katika mwili wake. Kuna mwingine ananiangalia muda huu ameparalyze, yuko nyumbani anateseka na maradhi, viungo havifanyi kazi, ameparalyze. Kuna mwingine ananisikiliza muda huu kazaliwa anasikia masikio vizuri, mwingine macho anaona vizuri, lakini muda huu hasikii vizuri, ama mwingine haoni vizuri, na amefanyiwa vipimo mbalimbali, lakini havionyeshi tatizo linalomsumbua. Unaenda kupata haya mafuta maalum yatakayokwenda kubatilisha mashaka ya sihiri iliyomo ndani ya mwili wako. Haya utayapata bure kabisa.
Salamu alaikum Sheikh. Karibu sana mbele ya vyombo vya habari, wajulishe Watanzania una tukio gani?
Naam.
Lakini pia anza kwa majina, lakini pia waambie Watanzania kuna tukio gani na wanataraji kusikia nini hapa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na ziada za kheri mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kubwa lililopo mbele yetu ni kongamano kubwa kabisa ambalo litafanyika Januari mosi. Hapa tulipo tupo katika kituo cha dua cha Maalim Kasim Dua Center kinachopatikana maeneo ya Tandika, na huwa tuna tabia kila mwaka kufanya makongamano makubwa takriban matatu. Kongamano la kwanza linakuwa ni kukaribisha mwaka wa kalenda za mishahara bimaana mwaka wa miladia, na huwa tunafanya kongamano jingine kukaribisha mwaka mpya vile vile wa Kiislamu, na wakati mwingine huwa tunafanya kongamano la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nini kilichopo mbele yetu leo ni kukukaribisha katika kujumuika nasi katika kongamano kubwa kabisa la kukaribisha mwaka wa 2026. Kuingia kwa mwaka huu tulifanya kongamano kubwa lililofanyika katika ukumbi wa PTA maeneo ya Sabasaba mwaka 2024 kuingia 25. Lakini mwaka 2025 kuingia 26, mwaka huu utafanya kongamano kubwa kabisa litakalofanyika katika ukumbi wa Temeke Mwisho. Temeke Mwisho hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam, katika wilaya ya Temeke, maeneo ya Temeke Mwisho pale, ukiulizia ukumbi wa kata 15, tutakuwa na kongamano kubwa kabisa la kukaribisha mwaka wa 2026. Litafanyika siku ya tarehe mosi Januari, maana yake ni siku chache kutoka sasa. Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 29, kesho tarehe 30, kesho kutwa tarehe 31, siku Alhamis tutaingia tarehe mosi, ndipo litakapofanyika kongamano hili kubwa kabisa la kukaribisha mwaka 2026. Na ndugu yangu niangalia, kwa nini linafanyika kongamano hili? Kwa sababu kitu chochote utakachokikaribisha kwa dua Tegemea mafanikio makubwa katika kitu hicho, jambo lolote utakalolianza kwa dua. Kwa hiyo tutaenda kuanza mwaka huu 2026 kwa dua kubwa kabisa zitakazoambatana na vichinjo vya wanyama watukufu. Bila shaka waandishi, mmeona mlipopita hapo nje kuna mnyama ngamia na kuna wengine insha Allah watakuja. Hao wote watachinjwa katika siku hiyo ya kongamano la kukaribisha mwaka mpya. Ndani ya kuchinja kuna siri kubwa kabisa. Leo watu waliofanikiwa katika biashara, wanasiasa, ndugu zetu wasanii mbalimbali, miongoni mwa mambo ambayo kwamba makubwa wameyafanya, moja mambo hayo ni kuchinja. Katika kuchinja unapata ushindi katika majambo yako mbalimbali. Kwa hiyo ndugu yangu, pengine kazi zimekuwa ngumu, pengine biashara zimekuwa ngumu, pengine ndoa imekuwa na mitihani, pengine mwingine afya, pengine mwingine tangu unaanza mwaka huu 2025 mpaka tunaelekea kumaliza anateseka na maradhi. Hili ni kongamano maalumu kuja kuyakata maradhi na kuja kukata mashaka mbalimbali yaliyokukwamisha katika shughuli zako. Ndio maana tutachinja wanyama watukufu. Ndani ya kuchinja kuna utakaso, ndani ya kuchinja kuna ushindi juu ya majambo mbalimbali yaliyokwama, ima biashara, ima kadhi na kadhalika. Ndani ya kuchinja unaenda kuangamiza maradhi na mashaka yanayokuzonga katika mwili wako. Hakuna kitu kitamu kama kuwa na afya nzuri. Hakuna kitu kitamu kazi ziende vizuri, biashara ziende vizuri. Tunakuja kuweka sawa kupitia dua hii kwa idhini yake Allah. Kwa hiyo tunakualika kushiriki pamoja nasi katika kongamano hilo. Ni kongamano litalojumuisha watu wasiopungua takriban 1000 na kadi zimebaki chache, hizi unazoziona ndo kadi ama ndiyo tiketi zilizobaki. Ni kongamano maalumu hili, ili ushiriki uwe na hizi tiketi. Zipo za watu wazima na zipo za watoto wadogo. Kwa hiyo unapopata video hiyo tupigie simu katika namba zetu hizo ili uwe ni miongoni mwa watu watakaoshiriki kongamano hilo kwenda kupata ushindi katika mwaka wa 2026 katika afya yako, kazi yako, biashara yako, ndoa yako, kizazi chako na mambo yako mengineyo, na hata kwa wale wanafunzi, hata katika masomo yako kwa idhini yake Allah. Tunaenda kunyanyua mikono kuangamiza mashaka na kuangamiza mabalaa mbalimbali yanayotusumbua. Tumesema ndani ya kongamano hilo atachinjwa wanyama wakiwemo mbuzi, wakiwemo kondoo, wakiwemo ng'ombe, hali kadhalika akiwemo mnyama mtukufu ngamia. Katika kuchinja kuna ushindi. Washirikina wanachinja kwa ajili ya mizimu, sisi tutachinja kwa ajili ya Jalla Jalalu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwashinde maadui zetu, ili tushinde majambo yetu mbalimbali. Sio kila siku uwe mpangaji, sio kila siku unateseka na maradhi, sio kila siku uzeeke nyumbani hupati ndoa, sio kila miaka unahesabu unapata watoto katika ndoto, lakini kikawaida hupati ndoto, hupati watoto, kumbe umefungwa. Uje ufungue mashaka, uje upate ushindi kupitia kongamano hili litakaloambatana na vichinjo vya wanyama watukufu akiwemo mnyama mtukufu ngamia. Mungu katika Qur'ani ametueleza kwa kusema baada audhu billahi minash shaitani rajim, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khulikat. Ametuambia pale tumwangalie mnyama ngamia namna alivyoumbwa kwa mazingatio. Ana mambo makubwa mengi kuanzia uumbaji wake, vitu vilivyomo katika mwili wake. Tutamchinja mnyama huyo ambaye tumeambiwa tumuangalie kwa mazingatio, na kuna vitu kadhaa wa kadhaa tutavuna kutoka katika mnyama huyo, wewe utakayeshiriki kongamano hili. Cha kwanza, nyama yake, wanasayansi wameshathibitisha ni dawa ya kuondosha mashaka mbalimbali. Mtu anayesumbuliwa na kansa, nyama ngamia kwake ni nzuri sana. Halikadhalika mwenye homa za mara kwa mara, ile nyama ngamia kwake ni nzuri sana. Una homa manjano, mwili hauna nguvu, nyama ngamia kwako ni nzuri sana. Una sikhirul maradhi katika mwili wako, nyama ngamia kwako ni nzuri sana. Utakaposhiriki kongamano hili utafaidika. Miongoni mwa vitu vitakavyopatikana, nyama ya ngamia ambayo utakula pale pale katika kongamano kwa idhini yake Allah.
Sawa. Sawa, umesema kuna tiketi hapo, labda ungewaambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi Utaratibu wa kushiriki hilo kongamano ukoje, kama kuna gharama na vitu vingine viko vipi?
Naam. Hizi kadi ama tiketi zinapatikana kwa sadaka maalum, sadaka ambayo kwamba inawaendea watoto mayatima mwanzo wa mwaka huu kuweza kuwasomesha, kuweza kuwasaidia katika majambo mbalimbali. Sadaka kwa mtu mzima tiketi moja sadaka yake shilingi 20,000. Kwa mtoto mdogo tiketi yake sadaka yake shilingi 10,000. Lakini mtoto alianzia miaka 7 mpaka miaka 14, miaka 7 mpaka miaka 14. Chini ya hapo miaka 7 wale wanaingia free ndani ya kongamano hilo. Lakini mbali ya kushiriki tu, tumesema kuna vitu ambavyo kwamba utavipata. Moja, utapata kula nyama ya ngamia ama supu, dawa inayotokana na huyu mnyama mtukufu ngamia, ambao ni miongoni mwa wanyama atakaochinjwa. Lakini vile vile kuna mafuta hapa ambao haya ni mafuta maalum yanayopatikana katika nundu ya huyo mnyama mtukufu ngamia, yatapatikana bure kabisa kwa yule ambaye kwamba atashiriki kongamano. Ni mafuta ambayo kwamba ni adimu mno kuyapata kwake. Kuna vitu vilivyochanganywa ndani ya mafuta hayo, kuna mafuta ya mdimu yamechanganywa ndani yake humu, kuna mafuta ya kitunguu thaumu, kitunguu maji yamechanganywa ndani yake, kuna mafuta yaliyochanganywa ya gharda ndani yake, kuna mafuta ya mti wa mtini yamechanganywa ndani yake, kuna mafuta takriban aina 7 yaliyochanganywa humu sambamba na mafuta ya huyo mnyama mtukufu ngamia. Nini faida yake? Kwanza, kwenda kubatilisha kila aina ya sihiri uliofanyiwa ambayo imeingia ndani ya mwili wako. Leo kuna watu wanateseka, hawapati watoto, kumbe ana sihiri ambayo imeshapulizwa na shetani wa kijini katika mwili wake. Kuna mwingine anateseka na ganzi katika mwili wake. Kuna mwingine ananiangalia muda huu ameparalyze, yuko nyumbani anateseka na maradhi, viungo havifanyi kazi, ameparalyze. Kuna mwingine ananisikiliza muda huu kazaliwa anasikia masikio vizuri, mwingine macho anaona vizuri, lakini muda huu hasikii vizuri, ama mwingine haoni vizuri, na amefanyiwa vipimo mbalimbali, lakini havionyeshi tatizo linalomsumbua. Unaenda kupata haya mafuta maalum yatakayokwenda kubatilisha mashaka ya sihiri iliyomo ndani ya mwili wako. Haya utayapata bure kabisa pindi utakaposhiriki hili kongamano maalum. Ndio maana tukasema ni kongamano ambalo kwamba utaenda kuweka sawa mambo yako mbalimbali, ikiwemo afya yako, na hakuna kitu kizuri katika mwili wa mwanadamu kama kuwa na afya nzuri. Ikiwa afya imenawiri, mambo yote yanakaa vizuri na yanakaa sawa sawa. Lakini sio sihiri iliyopulizwa ndani ya mwili peke yake, hata sihiri iliyokuwa nje ya mwili. Nikisema hivyo wengine hawanielewi. Mwingine ana nuksi, yaani mambo yamekuwa magumu, kila unachofanya kwako hakikamiliki. Unapata ahadi zinakwenda mpaka 90%, lakini ghafla ahadi za haribika, hazikamiliki. Haya mafuta ni mazuri sana kwa kwenda kurekebisha. Mwingine ana vifungo katika masala yake ya kiuchumi, unakwenda kurekebisha kwa idhini yake Allah. Mwingine ana mitihani ya kuchafuliwa mwili wake kupita kiasi, unaenda kurekebisha kupitia mafuta haya maalum ambayo utayachukua bure kabisa pindi utakaposhiriki kongamano hili. Lakini kuna mwingine ananiangalia muda huu, dada yangu ada zake zimefungwa, akipata ujauzito unaharibika, hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamume na kwa mwanamke. Haya ni mafuta mazuri kwa wale ndugu zangu wa kiume ambao kwamba network hazisomi hata simu ikiwa chini ya mnara. Maana yake huwezi kumfikisha mkeo katika mlima wa Kilimanjaro akafika kule akaenjoy kuviona vilivyopo juu ya Kilimanjaro. Chukua haya mafuta ambayo ni adimu kupatikana, lakini ana faida kubwa pindi utakaposhiriki kongamano hili la tarehe 1 Januari. Kwa nini unachotakiwa? Chukua kadi yako, haya mafuta utachukua bure kabisa pindi utakaposhiriki kongamano hilo. Hii tutavuna ndani ya mnyama mtukufu ngamia. Lakini si mafuta peke yake, tutachukua ndani ya kwato za ngamia. Ndio maana Mungu akasema tumuangalie huyo mnyama kwa mazingatio, Kuna vitu vingi vinapatikana katika mwili wake. Kwato za ngamia zikisagwa, unapatikana unga maalum ambao ndo mzuri sana na ni mzuri mno kwa wale wanaohangaika kusafisha nyota zao. Nyota yako imefifia, nyota yako inakiza, kwato ya ngamia unga wake unachanganywa na unga mwingine maalumu, utakapotumia kuoga ama ukauchanganya katika mafuta yako yoyote ya kupakaa, unang'arisha nyota yako. Na ni nzuri katika suala la biashara. Bukhuri hii ambayo inatokana na kwato za ngamia, ambayo nayo utapata bure pindi utakaposhiriki kongamano hilo. Kwa nini unachotakiwa? Chukua kadi yako kongamano, upate ushiriki wa dua kwenda kukata uadui, na hivi vitu insha Allah utaondoka navyo bure kabisa. Na ninapenda kurudia, kadi zimebaki chache. Hizi tiketi zimebaki chache, ndo hizi ambazo kwamba nilizokuwa nazo mkononi zilikuwa nyingi, lakini zimebaki chache na siku bado takribani mbili. Kwa haya mafuta pamoja na hii buhuri utapata bure kabisa. Kwa ni kongamano adimu, ni kongamano muhimu. Lakini pia ukishiriki kongamano hilo maalum, kuna kitu ambacho ni muhimu vile vile utakipata. Hakuna mwanadamu asiyeota, na ndoto yako ndiyo maisha yako. Ndugu yangu unaoniangalia, ndoto yako ndiyo maisha yako, na hutakiwi kudharau ndoto. Manabii wengi wamepelekewa ujumbe kwa njia ya ndoto. Nabiullahi Yusuf alipelekewa ujumbe kwa njia ya ndoto tangu mdogo, kumwambia kwamba wewe utakuwa nani baadaye. Firauni kuanguka kwake aliletewa ujumbe kwa njia ya ndoto. Nabiullahi Ibrahim alipelekewa ujumbe kwa njia ya ndoto. Maana yake ndoto hutakiwi kuidharau. Watu tunaota ndoto mbalimbali. Unalala unaamka umeshtuka kwa ndoto uliyoota, unakaa na wasiwasi. Ama ndoto nyingine nzuri unaota una kazi wakati huna kazi, unaota unakutana na viongozi wakati hukutani nao, unaota unakutana na watu mashauri wakati hukutani nao, unaota unapata pesa wakati pesa upati. Kwa nini ndoto hazikamiliki? Tumeeleza ndani ya kalenda maalumu hii. Hii ni kalenda maalum ambayo ataichukua kila atakayeshiriki ili kongamano maalum. Kongamano hili utakaposhiriki kuna faida kubwa utakazozipata. Ni kalenda maalum. Kwanza tumeeleza humu ndoto ni nini. Tumeeleza humu nyakati gani ndoto zinasema kweli. Tumeeleza humu ili ndoto yako nzuri uliyoota ikamilike ufanye kitu gani. Tumeeleza humu ili ndoto yako mbaya unayoota isikukumbe ufanye kitu gani. Tumeeleza humu masiku ya ndoto yalivyo. Tumeeleza zile ndoto zinazosema kinyume nyume. Mwingine anaweza akaota analia, kumbe maana ya ndoto ni jambo la furaha. Ziko ndoto nyingine zinasema kinyume nyume. Kwa mfano, unaweza ukaota unaokota kinyesi, ukaamka asubuhi ukahisi kichefuchefu mpaka ukenda ukatapika kwa kuona nimeokota kinyesi katika ndoto. Kumbe maana ya kinyesi katika ndoto ni pesa, ni mali, lakini wengi hatujui kwa sababu ndoto hatuzifahamu. Ndani ya kalenda hii utapata kutafsiri ndoto zako, utapata kujua ndoto nzuri ni zipi na kile nilichokiota kizuri ili kikamilike nifanye nini. Utapata hii kalenda maalumu inayotafsiri ndoto ndani ya kongamano hilo ambalo litafanyika tarehe 1 Januari. Chukua kadi yako mapema, ya kwako mtu mzima ambao sadaka yake 20,000 na ya mtoto sadaka yake shilingi 10,000. Insha Allah kuna faida kubwa utakazozipata siku hiyo. Kwanza hili ni kongamano ambalo wanakaribishwa watu wa dini zote. Watu wa dini zote, kama miaka yote tunavyofanya, tunawakaribisha watu wa dini zote kuweza kunyanyua mikono kumwomba anayepaswa kuombwa, kwa sababu kuumwa watu wa dini zote wanaumwa, shida watu wa dini zote tuna shida, mafanikio sisi wote tunahitaji mafanikio. Kwa hiyo sote tunakaribishwa kushiriki katika kongamano hili maalumu la tarehe 1 Januari, ambayo itakuwa ni siku ya Alhamis, ambalo litafanyika Temeke Mwisho katika ukumbi wa kata 15. Watu wa dini zote. Lakini vile vile tumesema kuna vitu vingi. Tumetaja mafuta yatapatikana, tumetaja bukhuri itapatikana, tumetaja kalenda itapatikana, lakini vile vile kuna fusho hili maalum. Unahitaji kwenda kusafisha nyumba yako. Nyumba nyingi hazikaliki, mijusi imejaa ya ajabu ajabu, Wakati mwingine nyoka wa ajabu ajabu kila siku unaua, sisimizi kila siku hawaishi, ukilala katika nyumba ndoto za ajabu ajabu. Wakati mwingine unaweza ukahisi mchanga unamwagwa juu ya paa. Kuna habari kubwa, sio muda wake kuzungumzia ni vitu gani vinakuwemo ndani ya nyumba, lakini leo nakukaribisha tu katika kongamano, utapata ifusho maalum. Ni nzuri sana kusafishia nyumba, ni nzuri sana hii ifusho kwa wewe unasumbuliwa matatizo ya kichwa, mwili hauelewi, nzuri sana hii fusho. Mtoto ana degedege, ni nzuri sana. Mtoto anatafuna meno usingizini, ni nzuri sana. Ni nzuri sana hata katika kwenda kuchoma katika sehemu yako ya biashara, mambo yakae vizuri, hata chuma ulete wasisogee katika sehemu hiyo. Hii nayo utapata bure kabisa pindi utakaposhiriki kongamano hili ambalo ni kongamano kubwa kabisa, litafanyika Januari mosi mwaka wa 2026 Temeke mwisho, katika ukumbi wa kata 15. Kwa watu wa dini zote na warika zote, na bahati nzuri watoto wadogo na wanafunzi ambao kadi zao zipo hizi, tunawakaribisha wanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wa sekondari, wa shule za msingi, wote wanakaribishwa. Kuna mambo maalum yatakayofanyika kwa wanafunzi wote. Tunaelekea kurudi tena mashuleni, wale wanafunzi kurudi tena vyuoni, bimaana mwaka unabadilika, watu wanarudi tena mashuleni. Yawezekana mtoto wako alikuwa anapenda sana shule, lakini ghafla akachukia, kumbe ana hasad ama kafanyiwa kijicho. Kuna mafuta maalum yatakayotolewa kwa wanafunzi wote ambayo yatawasaidia ufahamu, ambao watawasaidia wale ambao hawaoni darasani, wale ambao kwamba wanaanguka darasani, wale ambao kwamba wanaumwa ikikaribia mitihani, yatawasaidia sana mafuta hayo. Pindi watakaposhiriki kongamano watachukua bure kabisa mafuta hayo. Lakini pia litaandaliwa kombe maalumu la ufahamu, vile vile utalipata yule mwanafunzi atakayeshiriki kongamano hilo. Lakini mbali ya hilo, kuna peni na penseli maalumu zilizoandaliwa, watapewa wanafunzi wote watakaoshiriki kongamano hili, na utaona mabadiliko makubwa kwa mtoto wako baada ya kutumia vitu hivyo, hata katika namba zake katika masomo na katika mitihani mbalimbali. Naam. Naam, tunasema tunaweza kuanza mwaka, tunaenda kuanza mwaka, ndio maana itafanyika duaul fathu, dua ya kufungua mwaka, hiyo dua ya kufungua mwaka. Na hapa na wajibu wale ndugu zangu ambao kwamba wanaweza wakaja na hoja kwamba mwaka huo sio mwaka wa Kiislamu. Tunasema kwamba huwezi kukwepa kalenda tulizokuwa nazo, kwa sababu ndio kalenda za mshahara wetu, ndio kalenda ambazo kwamba zinaongoza watu maofisini, ndio kalenda hata zinazoongoza watoto wetu mashuleni. Kwa hiyo ndio maana hata katika dua zetu tunakuwa na dua tatu kubwa tofauti. Ya kwanza katika kalenda za mshahara ndio kama hii ya Januari mosi. Ya pili kalenda za Kiislamu, na ya tatu tunakuwa na dua maalumu katika kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni kalenda za mshahara Januari mosi. Dua ul-Fatuhi, tunaenda kuufungua mwaka kwa dua maalum kwa kongamano kubwa. Napenda kurudia, litakaloambatana na vichinjo vya wanyama watukufu mbalimbali. Watachinjwa wakiwemo ngamia, lakini atatolewa maji haya. Almaul Fathu ni maji maalum haya. Haya ni maji ambayo kwamba na maajabu makubwa, na yamechanganywa ndani yake maji tofauti, yakiwemo maji ya Zamzam ambayo yanapatikana katika mji mmoja tu duniani. Yamechanganywa ndani yake maji ya mvua ambayo hayajagusa bati, yameenda katika ndoo moja kwa moja. Yamechanganywa na maji ambayo kwamba ya kisima ambayo hayajapigwa na jua. Yamechanganywa humu maji ambayo kwamba yanatoka katika mapango. Yamechanganywa humu maji tofauti tofauti ambayo ni maji mazuri kabisa katika kufungua. Yawezekana na kifungo. Vifungo ni vitu vibaya. Darasa yangu mbalimbali walioingia katika peji yangu wanajua vifungo ni nini. Huu sio muda wa kuzungumzia vifungo, bali ni muda wa kukukaribisha katika kongamano. Kwa hiyo utakaposhiriki vile vile utapata haya maji Almaul Fathu. Kwa watu wazima wote watayachukua, lakini watoto wadogo na wanafunzi wote watachukua lile kombe maalumu la ufahamu sambamba na mafuta maalum kwa watoto wote. Wewe mtu mzima utachukua haya Almaul Fathu ambao ni maji ya kwenda kufungua vifungo vya mashaka, vya kichawi, vya mashaitani wa kijini na mabalaa mbalimbali. Ni maji muhimu na yenye maajabu makubwa kabisa. Karibuni sana katika kongamano hilo, watu wa dini zote. Piga simu katika namba hizo ili upewe utaratibu wa kuweza kupata maji hayo. Lakini pia tunakukaribisha katika kituo chetu cha Maalim Kasim Dua Center. Tunakuwa na dua hapa siku zote isipokuwa siku ya Jumanne, isipokuwa Jumanne ya kesho ndo tutakuwa na dua maalumu, kwa sababu itakuwa ni Jumanne ya mwisho katika mwaka wa 2025. Lakini weka kichwani tarehe mosi Januari ambayo ni siku Alhamisi, usikose katika kongamano hilo. Piga simu sasa uchukue kadi yako ushiriki wa dua hiyo mapema.